Al Kheri Online TV.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la yahuduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wa meza kuu, naomba nimtambue ndugu yangu wa siku nyingi sana, ndugu yangu Ayub Said. 2010 naingia bungeni pale, nimekutana, tumeishi wote tukiwa bungeni pale na tumeweza kufanya kazi mbalimbali, na wakati ule nikiwa mbunge wa kawaida, lakini baadaye nikiwa ni mbunge wa bunge la SADC, niliweza kusafiri naye sehemu zingine katika nchi mbalimbali. Nikushukuru sana kwa mapenzi makubwa siku zote. Nishukuru sana kakangu MC hapa, naye wa siku nyingi sana, tumekutana viwanja vingi na Mungu amlipe zaidi. Niwapongeze viongozi wote wa meza kuu, ndugu yangu comrade pale, nikushukuru sana, mashehe wetu, viongozi wetu, lakini viongozi wa VID, akina mama, wajumbe na wanakamati wa VID, wadau wetu wa maendeleo, wanahabari, mabibi na mabwana, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Awali ya yote, kwanza naomba kuchukua fursa hii kubwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Mola ambaye ametuwezesha tumeweza kukutana katika mchana huu wetu wa leo, lakini kwa jambo kubwa la kufanya fikra ya kuchangia chochote kwa ajili ya watoto yatima, lakini hali kadhalika wale watoto ambao wenye kuhitaji sana. Niwashukuru sana VID, nimepata historia yenu tokea muda mrefu, jinsi gani mmejiunga kwa pamoja kwa kuguswa na kuisaidia jamii na hasa watoto hawa. Nimeona kazi kubwa mnaendelea kuifanya, na katika taarifa yenu hata mlipoanza mwanzo nyuma kabla usajili, lakini Aprili 2014 mlipopata usajili wenu mliendelea kufanya kazi kubwa sana kwa ajili ya kuwagusa watoto hawa, na nimefarijika ya kuona mpaka sasa watoto takribani 978 wapo chini ya usimamizi wenu, na hasa kuhakikisha kwamba watoto wale mnawasaidia wale wanaosoma mahitaji mbalimbali ya msingi kwa ajili ya kupata elimu. Na nimefurahi utaratibu mzuri unaotumika ya kusaidia watoto hawa wakiwa katika jamii yao. Hili jambo ni kubwa, lakini jambo zuri sana. Na mimi niseme hii ni miongoni mwa ibada kubwa sana mnayoifanya. Mungu awalipe sana ndugu zangu. Nafahamu malengo kama risala ilivyojieleza hapa kwamba lengo kubwa ni kwa ajili ya kusaidia hawa watoto. Na mimi na imani wala sina mashaka kwa takwimu zilizotoka hapa. VID ni taasisi ambayo imejielekeza wazi kuweza kuwasaidia watoto wenye hizi changamoto kubwa. Na mimi naamini VID tofauti na taasisi zingine, ya kwamba ni taasisi inalenga kwamba kile kinachochangwa lazima kifike kwa walengwa. Kuna taasisi zingine zina mtihani mkubwa, zinapitisha bakuli, wakati mwingine zinaenda kwa wadau, lakini mwisho wa siku haziendi kutekeleza kile kilichokusudiwa. Na bahati nzuri hapa Kakangu Sazi alitoa habari kidogo kuhusu yatima na kwamba kuna dhima kubwa sana na hasa katika kumshughulikia mtoto yatima. Ninyi VID mmekuwa mfano, nami niwapongeze sana. Mwenyezi Mungu azidi kuwalipa kwa hii kazi kubwa mnayoifanya. Mwenyezi Mungu awe nanyi daima ndugu zangu. Lakini kubwa zaidi tuangalie huyu mtoto yatima. Leo hii mvua inanyesha baada ya kukosa mvua kwa kipindi kirefu sana. Leo tumepata fursa, mvua inanyesha. Lakini takriban sasa hivi ni wiki ya pili. Vijana wetu wale wa form 4 walikuwa katika mitihani yao, na majority sasa hivi wameshamaliza mitihani. Waliobakia ni wachache sana wataomaliza mitihani yao, yale masomo machache ya masuala ya ICT, ambapo maybe by Jumanne watakuwa wamemaliza wote. Lakini katika watoto hao, katika jumuiya yote ya Watanzania, watoto wetu wanaofanya hiyo mitihani, kuna watoto wengine ni watoto yatima, na wengine inawezekana wako vizuri sana kiakili na wangefanya vizuri sana, lakini changamoto ya maisha yao inawezekana ikawa sababu ya wao kutofanya vizuri kutokana na changamoto za maisha wanapoishi, wanapokula na mahitaji yao. Lakini hapo hapo tujitafakari, na wewe mtoto wako amesoma katika mazingira ya gani, ama anasoma katika mazingira gani? Inawezekana mtoto anaenda shuleni na school bus, mtoto anapata huduma vizuri, akirudi anachagua mboga ya kula, anachagua chakula. Lakini kuna mtoto mwingine inawezekana hata mahitaji ya kawaida ameyakosa. Kwa hiyo mnachokifanya VID, mnafanya jambo kubwa sana la kiibada. Na hili hakika ninyi kina mama mmetoa fundisho kubwa sana kwa jamii kwamba jamii ina kila sababu ya kupasa kuungana kusaidia hawa watoto voiceless children, watoto wasiokuwa na sauti. Maana leo tuwashumu mtoto anapokosa baba, anapokosa mama, akiwaona watoto wenzake wanapata mahitaji yote ya msingi, lakini yeye kwa sababu anajikuta amekosa, ni kwa sababu hana baba, kama tafasiri ya yatima tulivyopata. Lakini inawezekana akawa complete yatima, hana baba wala hana mama. Mtoto huyu anaona wenzake wana daftari, wana counter book, wana begi zuri, anaenda shuleni. Wenzake wamevaa viatu vizuri na uniformu zenye kuvutia, lakini yeye akijiona kwamba hana uniform, hana begi, majonzi yanampata mara nyingi zaidi. Hata kama inawezekana singine babake angekuwa hai asingeweza kumsaidia mahitaji hayo yote, lakini anasema ni kwa sababu mimi sifanani na mwenzangu, kwa sababu mimi ni mtoto yatima. Katika hili ndo tuna kila sababu jamii kwa ujumla wetu kwa ajili ya kusaidia hawa watoto yatima. Maana leo naomba niwaambie, inawezekana leo ukaenda huko mitaani ukamkuta bibi kizee kabisa, yeye ndio analea watoto yatima. Mtoto hajui kula yake itakuwaje kwa yule mama ama bibi kizee. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana ya kuifanya katika hili. Ndio maana Sheikh Ayubu siku ameniambia hili, tulikuwa pamoja tunasafiri pamoja kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam. Bahati nzuri tulikaa pamoja, akaniambia bwana, kuna jambo hili. Mimi nikasema jambo hili sio jambo la hiari. Mimi nilitafasiri ndugu yangu Saidi alivyoniambia kwamba lile ni agizo. Mungu kamtuma, tumekutana, aje kuniambia mimi. Na ndio maana sikuhitaji barua katika jambo hili. Nikaona lazima nilifanye. Na ndio maana leo, hata leo ilikuwa mtihani mkubwa sana, nilipata maelekezo niende kule Mbeya. Jana nimetoka Mbeya nikaenda Mbarali. Mpaka jioni midele bado tuko kule.
Lakini nikasema kesho nina dhima kwa ajili ya kuhudhuria hafla hii. Na mimi nikasema hafla hii hakuna kudelegate. Hata nikichelewa hata kwa vipi siwezi jua. Inawezekana hii ndio nikapata huruma ya Mwenyezi Mungu kwa mkutano huu, na mimi naomba Mungu anihurumie. Maana unaweza ukafanya ibada nyingi zote zikawa ni useless. Lakini huenda singine na mimi kiumbe wake nipate huruma, sema kiumbe wangu, kwanza ikiwezekana nenda katika pepo ya Firdausi kwa siku ile tu kuhudhuria Golden Jubilee tu. Basi na mimi namuomba ni Mwenyezi Mungu anisaidie katika hilo. Niwaombe ndugu zangu tuliokutana hapa. Niwaombe leo hapa tumekuja katika hii fundraising. Lakini niwaombe tuchukue tafasiri hii sio kwa ajili tu kuja kuchangia, hapana. Sio kwa sababu una pesa yako leo unakuja sengine kununua saa, nimeona saa nzuri, nimeona pale mengine sio majagi, sio keki, sio nini, nimeona mabusati mazuri. Sio hivyo tu, hapana. Niwaombe ndugu zangu hapa leo tumekuja kufanya biashara na Mwenyezi Mungu. Na niwaombe kila mtu anapofanya biashara hii, kwanza weka nia yako. Usije ukafanya biashara sasa kula amal bi niyati. Kila jambo lazima uliwekee nia. Mimi niwaombe wote wale walionunua kadi, wale wataonunua vifaa hapa, wale wataochangia mchango wa aina yoyote, kwanza fanya hiyo iwe nini? Ni miongoni mwa jambo la makusudio. Tuweke nia zetu hapa leo, tuone kwamba leo tumekuja kufanya biashara na Mwenyezi Mungu. Na Mungu ikiwezekana atufungulie mambo ya kwetu kwa biashara hii hii. Na mimi ninafahamu inawezekana binadamu tuna mambo mengi, misukosuko mingi sana. Makazini watu wana misukosuko. Katika maisha ya watu, watu wana misukosuko mingi. Kuna hata mambo ya husuda, kuna vijicho. Kuna watu wengine leo hii inawezekana humu ndani. Na naomba niwaambie, na hasa kwanza style hizi za sherehe zetu za siku hizi, wakati wa ndoa watu mpaka ufanyie sengine Mlimani City au wapi sherehe kubwa watu 1000, 2000. Kumbe katika hao wengine wanakuja wana vijicho, wana husuda. Anamwangalia mtoto wa mtu pale ametoka pale, hata uzazi hapati kwa ajili ya husuda. Sherehe zinapokuwa kubwa manake vijicho vinakuwa vingi. Unaambiwa wakati mwingine vijicho vinasababisha hata milima mingine inakosa miti kwa ajili ya vijicho, husuda za watu. Husuda za watu zinasababisha hata mboga zingine ziko jikoni zinachemka, ukitoa pale mboga imechacha kwa ajili ya husuda. Husuda zinaweza kufanyisha hata chakula kizuri umekitengeneza, chakula kile hakiliki kwa ajili ya husuda. Husuda hata unakuwa una jambo lako, una gari yako nzuri umenunua leo, ikifika hapo barabarani imepata ajali kwa ajili ya husuda. Husuda zingine zinasababisha hata mtu kazi ya mtu hata akifanya haina nuru kwa ajili ya husuda. Hem, kwanza tufanye leo hii biashara hii kwa ajili ya mtoto yatima na watoto wenye kuhitaji, kututoe sadaka zetu, tuseme tunaweka nia maalum. Kama mwenzangu na mimi huenda sengine hujapata fursa ya kupata mtoto, basi weka nia katika jambo hili la ibada, leo naomba Mungu nisaidie nipate mtoto. Na mtu mwingine sasa kusudia kama naomba ndoa yangu iweze kudumu. Waislamu oye, kina mama oye, Watanzania oye. Tufanye hivi, niwaombe sana leo tufanye biashara na Mwenyezi Mungu. Hii biashara iwe biashara kubwa, kila mtu akitoka na hapa ajione kwamba na yeye amefanya kazi kubwa. Alafu angalia leo siku ya nuru ilivyokuwa nyewe, sijui VID kina mama sijui mna nini. Na ndio maana nilikuwa nasikiliza hawa members kina nani, nimesikia wanawakaribisha kina mama wenzangu, nikasema kina baba mbona hawakaribishwi katika VID? Lakini kasikia kuna nani kama kina baba mkitaka mchangie, basi tutachangia ndugu zangu katika biashara hii, maana mmejipendelea wenyewe. Na hii manake na sisi kina baba mna tumotivate. Ikiwezekana sisi tuanze utaratibu maalum wa kina baba wa kuweka utaratibu wa kuchangia yatima. Lakini kina mama mmeshatuzidi, mmeshaenda mbele zaidi. Niwaombe sana shughuli hii ya leo tuifanye kazi kubwa sana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini tukusudie kwamba shughuli hii iende sambamba na Mungu atufanyie wepesi. Na bahati nzuri tufanye rejea ya shehe wetu hapa alipotupambia. Leo hii inawezekana mtu una mzazi wako yuko hai, lakini inawezekana kuna mzazi wako mwingine, wote wazazi wako wameenda mbele ya haki. Kwa tufanye biashara, toa jambo ili kwa watu wakisema jambo hili naomba na kusudia Mwenyezi Mungu, Emba Mungu, naomba fanya neema kwa wazazi wangu, hata kama umetangulia, ifanye ibada siku hii ya leo. Isipokuwa hapa nadhani watu hawataomba dua moja tu kina mama. Hiyo hawezi kuomba, ninavyojua kwamba Mungu, wajane na watu wasiokuwa na ume wako wengi, kwa saidie nipate mke mwenzangu. Hilo nadhani dua hilo halitokuwepo. Takbiru. Nadhani na wasiwasi hiyo itakuwa ngumu sana. Maana huo ni mtihani mzito sana. Kwa hiyo niombe ndugu zangu, leo tufanye biashara na Mwenyezi Mungu. Imani yangu Mungu atatulipa sana katika biashara hii. Nimeambiwa hapa kutakuwa na harambee. Hii leo ni harambee, ni fundraising, lakini itaendana na swala zima la kuuza vitu. Sasa sijajua MC modality, mimi maana sijui haya mambo mwenzenu, mimi ni mshamba wa haya mambo. Mimi sijui modality itakuwaje, lakini nimeambiwa mimi kazi yangu ndo nitakuwa nini? Ninashughulikia kukabidhi watu walionunua vitu vyao. Lakini kubwa mimi naomba tufanye biashara moja kwanza kabla hatujakuja huku. Kuna watu watafanya, na mimi naomba sadaka ya hapa leo, fundraising ya hapa iwe ya siri na dhahiri, vyovyote upendavyo mwenyewe. Mimi naomba kabla hatujakuja kule kwanza, MC hujatuongoza katika swala zima la kuuza vifaa vyetu. Mimi naomba kwanza nifanye biashara yangu mimi, ya kwamba kwa watu wenye matatizo, wenye mashaka, wenye misukosuko, wanaomba Mwenyezi Mungu awanusuru kwa kila jambo, awapandishe daraja. Hata kuna shari watu wamewatengenezea shari, Mungu aiepushe shari hiyo kwa nguvu zake. Hata kama kuna uovu mtu anataka uharibikiwe, basi kwa siku ya Mungu auepushe uovu huo. Anayekusudia upate uovu, basi ibadilike upande daraja mara nyingi zaidi. Mimi naomba tuifanye biashara hiyo. Tunaambiwa katika neno bismillah, nakumbuka kuna herufi takriban 10 na ngapi? 19. Mimi naomba katika sura moja Ramnashra kuna ile aya inasema fa inna ma'al yusri yusra, inna ma'al yusri yusra. Kwenye zito Mungu ufanye nini? Wepesi. Mimi naomba tusome sura hiyo. Tukishasoma tukifika hapo fa inna ma'al yusri yusra, tusome mara 19. E, password ya kila kitu inatokana na bismillah. Ina herufi ngapi? 19. Pale Mungu afanye wepesi, tusome mara ngapi? Mara 10. Na tukifika hapo, lengo kwamba mtu mwenye kifungo cha aina yoyote, mtu aliyokusudiwa ubaya wa aina yoyote, mtu ambaye neema yake Mungu azidishie neema hiyo. Husuda ya aina yoyote huyo mtu isimpike. Tukifika mara hapo tusome mara 19. Kama ni password ya kila kitu, Mungu asaidie. Kama kuna uovu wa aina yoyote unataka kuja kwako, uovu huo uondoke. Kama katika maisha yako kuna changamoto kubwa, Mungu aiondoe hiyo changamoto. Kama umehangaika kupata mtoto hujapata, Mungu akusaidie hapo. Kama wale wenzangu wengine vijana barubaru mpaka leo wanahangaika, mkanda uko nje lakini hajapata mke, Mungu amsaidie apate nini? Apate mke. Kama wale kina dada zangu ambao wamehangaika licha ya shungi zote na poda zote kuweka mtaani, lakini hakuna hata siku moja kusema dada umependwa, Mungu asaidie katika eneo hilo. Amin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nikisema hivyo unakuja kuleta fedha hapa. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al yusri yusra, inna ma'al yusri yusra, fa inna ma'al yusri yusra, inna ma'al yusri yusra, fa inna ma'al yusri yusra, inna ma'al yusri yusra, fa inna ma'al yusri yusra, inna ma'al yusri yusra, fa inna ma'al yusri yusra, inna ma'al yusri yusra, fa inna ma'al yusri yusra, inna ma'al yusri yusra, fa inna ma'al yusri yusra.
Inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Jamani, hii ilikuwa ni biashara maalum. Sasa hapa kabla sijaenea, wale ambao hawajaleta walete hapa kwanza. Mimi hapa na mimi nataka Mungu aniondolee yale mabalaa yote. Jamani, wale wanaotaka kupandishwa daraja, wale wanaotaka kufanya kila aina heri, ndio biashara hii. Kabla sijatoka hapa, basi watu wazilete hizo haraka kwa ajili ya hiyo kuweka hiyo biashara. Mimi za kwangu niwekee hapo. Hii ni biashara ya siri ambayo tumefanya hiyo dua maalum. Na leo usiseme Jafo leo waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano, mimi hapa leo kama ustazi takbir. Hii ni biashara maalum. Hii biashara maalum hapo kabla sijatoka hapo, hii ni biashara maalum. Kwa hiyo ndugu zangu, baada ya hiyo biashara hiyo, binafsi ndio maana nimesema leo hapa tufanye biashara, tuna Mwenyezi Mungu, wale mwenye siri ya dhahiri, tuendelee kufanya biashara hiyo. Ndugu zangu, naomba niwashukuru sana kwa kunikaribisha. Na mimi hapa kazi yangu kubwa ni kama mmenipa mgeni tu kwa ajili ya jambo hili, si kama mjuzi sana, hapana, ni kwa ajili ya mapenzi yenu, kwa mimi ndugu yenu, kijana mwenzenu na kijana wenu, kuona tuhudhurie kwetu pamoja. Binafsi najua hapa kuna biashara sasa itaanza ya mnada. Tuombe Mwenyezi Mungu sana atusaidie katika eneo hilo, na hiyo biashara ya mnada ya hapo iendelee kubwa zaidi. Kubwa zaidi, niombe wale ambao watatoa kununua vitu kwa kuweka nia kwa ajili ya wazazi wao wafanye biashara hiyo. Mzazi unaambiwa anapotoka duniani hakuna kitachomsaidia isipokuwa nini?
Mambo matatu:
Mambo matatu: sadakati jaria, ama kuacha mtoto aliyokuwa mwema, ama ingine ya shehe wangu ni lipi?
waladun salih, mtoto mwema, sadaka jaria, elimu yenye manufaa.
Elimu yenye manufaa. Basi tufanye biashara ya wazazi wetu, tuweke nia katika eneo hilo. Binafsi tuwashukuru wenzetu sana wa PBZ. Nimesikia PBZ ambao ni wadau wetu, nimesikia Zanzibar Insurance Company, lakini nimesikia Galco, nimesikia Sami Agents pamoja na Watercom. Na imani kubwa wengine wataiga mfano huu wa kuhakikisha harakati hizi za kuisaidia jamii. Lakini nimesikia kwamba mnatengeneza community center kwa lengo kubwa kwamba liwe kitega uchumi kesho na kesho kutwa, ina maana lenyewe litusaidie kama kuna mikutano, kuna jambo gani, basi fedha ziingilie kupitia hupo kwa ajili ya kusaidia vijana wetu yatima. Hili ndugu zangu ni biashara ya bure. Niwaombe wadau mbalimbali ambao wako tayari kuhakikisha kwamba wanajitolea kuhakikisha hii community center inaweza kutengenezwa. Naamini mkutano huu, nishukuru kuna vyombo vya habari vinarusha katika online TV na maeneo mbalimbali na blogs. Nimeambiwa hapa kupitia Africa TV wako live moja kwa moja, kuna Azam Media, kuna Star TV, kuna Mahasin TV, kuna TBC1, kuna Channel 10 na vyombo vingine vyote.
Wako live.
Imani yangu ni kwamba wale ambao mbalimbali wanafuatilia biashara hii, niwaombe sana, kwanza tufanye uwekezaji katika hii community center. Anaweza katokea mtu mmoja akasema mimi naleta mifuko 1000, mwingine akasema mimi naleta tiles, mwingine atasema mimi aluminium nitaweka mimi, mwingine atasema mimi katika eneo fulani, au mwingine atasema mimi biashara hiyo ni biashara ya kwangu. Na naomba niwaambie, wakati mwingine kuna ile strategic investment, uwekezaji wa kimkakati. Mimi naamini kwa mtu ambao ataamua kufanya uwekezaji wa kimkakati, hii community center ni uwekezaji wa kimkakati. Mtu ukijenga hapa jengo hilo, hata kesho na kesho kutwa unapoondoka mbele ya haki, kuna biashara umeiacha ndani ya dunia hii, kasma yako na biashara yako inaendelea. Haya mambo mengine, nyumba zetu, Viwanda vyetu, hizi ni mali za urithi za watoto wetu na wale wote wenye haki ya kulisi. Jambo ambalo litakuwa la kwako wewe ukienda kuwekeza katika biashara hiyo, manake hiyo ni investment ya kwako hata ukitoka duniani. Biashara na mapato yake ama faida zake, sawabu zake zitaendelea kukufuata. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, hii community center watu wenye kujitolea. Mtu akitaka ajenge yote sawa, akisema alete sengine baadhi ya vifaa sawa, akisema atachangia nguvu ya aina gani ni sawa, haina masharti ya aina yoyote. Tunawaomba watu wote wajitokeze kwa ajili ya kuhakikisha community center hii itakuwa na faida kubwa sana kwa wote wanaofanya makusudio haya. Baada ya haya machache sana, maana sisi wanasiasa tuna shida kubwa. Unaweza kuongea nusu saa nzima au saa nzima, alafu bila aibu unasema baada ya haya machache. Sasa na mimi hapa leo niseme baada ya haya machache sana, niwashukuru sana ndugu zangu. Sasa hii biashara kwa ajili ya kufanya biashara ya Mwenyezi Mungu tumeifungua rasmi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Meno yanang'ara yetu kwa sababu ya kazi yako. Tukitoka hapa na Dr. Suleiman Jafo lazima tuende kutembelea hospitali yake. Tunauza msahafu. Mmoja ajitokeze afungue kwa bei. Uko wapi mkono? Sioni. Mama, ngapi unanunua? 50,000. Naanza 500,000. 500,000 jamani. 550,000. 600,000. Qur'ani jamani, hii ukiiweka kumbukumbu ndani ya nyumba yako umechangia watoto yatima, ni baraka kubwa. Laki 1,000,000, 1,000,000. Tushindaneni katika mambo ya kheri. Wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun. 1,000,000, 1,100,000, 1,100,000. Mama unaniambiaje? Niko hapa mwanao. Unapanda 1,100,000 msafu. 1,500,000. Allahu akbar, Allahu akbar. 1,500,000. Bado tunakwenda. Msahafu kaushika Mheshimiwa Waziri, maneno matakatifu ya Allah kashuka kutoka kule juu, yeye kwa utukufu wa hii Qur'ani yuko nayo hapa. 1,500,000, 1,500,000 moja. Ikitimia tatu nauza 1,500,000 mbili. Milioni ngapi? 1,700,000. Juma huko 1,800,000. 1,800,000. Tunakwenda 1,800,000 moja, 1,800,000 mbili. 2,000,000. Allahu akbar! Watu wanashindana kwa ajili ya Allah. Ya Rabbi, nyote walipe ujira. 2,000,000 moja, 2,000,000 mbili, 2,200,000. Takbir! 2,200,000 moja. Msahafu huu hapa, 2,200,000 mbili. 2,300,000. Takbir! 2,300,000 moja, 2,300,000 Mbili, 2,400,000. Takbir! Takbir! 2,400,000 moja. 2,400,000, 2,500,000, 2,600,000. Takbir! Hii ni Qur'an. 2,600,000 moja. 2,700,000 doktor. 2,700,000 moja. 2,700,000. 3,000,000. Tatu. Takbir! 3,000,000 moja. 2,200,000. 3,100,000. 3,100,000. 3,100,000 moja. 3,100,000 mbili. 3,000,000. Takbir! 3,200,000 moja. 3,200,000. 3,300,000. Uko 3,300,000 moja, daktari. 300,300,000 mbili. 300,300,000 tatu. Takbir! Daktari njoo. Dokta njoo. Huyu ni mtoto wa rafiki yangu Dr. Mtanda, daktari bingwa wa macho Kigogo pale, miaka mingi sana, na yeye ni daktari wa meno specialist, daktari wa meno. Iko wapi ile hospitali yako? Hebu tukumbushe.
Assalamu alaikum, iko Mikocheni.
Iko chini. Na wewe ndio specialist wa meno eh?
Ndio.
Kipi kimekuvuta leo kununua msahafu huu?
Mengi sana.
Mengi. Dokta, mkabidhi dokta. Mimi namwombea Allah ya Rabbi, mtu huyu mauti yakimfika Allah amridhie na yeye aridhie na kwenda kuwekwa, awe miongoni mwa wale ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardhiya. Ya Rabbi, mwafikishe mja wako huyu, muondolee hasadi, dhiki, mateso, muondoshee uadui ya Rabbi. Kaamua kufanya jambo hili kwa ajili ya kutafuta radhi zako. Ya Rabbi, mridhie mja wako huyu duniani na akhera. Daktari mkabidhi. Wanahabari, 1, 2, 3. Thamani ya msahafu huu imenunuliwa 3,300,000. Hasio kwa ufahari, kwa ajili ya kushindana katika mambo ya kheri. Daktari nenda kakae. Naomba msahafu mwingine. Daktari nenda kakae, chukua msahafu wako. Naomba ile misahafu kama hii, watu walikuwa wakishindana sio kwa sababu ya meneja wa Zanzibar Insurance. Kuna msahafu ulitaka ulifika kwa milioni 2,500,000 eh? Haya, ya Rabbi hakupe furaha ya duniani na Firdaus al-A'la. Ajalie watoto wako na kizazi chako ya Rabbi wote mwingie katika pepo. Akuondoshe hasadi na uadui duniani, akupe mafanikio. Allah akuridhie dadangu, Allah akuridhie dadangu, Allah akuridhie dadangu. Na utakaloliomba ya Rabbi, kila ukisoma Qur'ani hiyo Allah akukubalie ya Rabbi. Haya, njoo 2,500,000. Tumefanya hivi kwa ajili ya kusave muda eh? Allah akupe afya na furaha, Allah akukinge uadui, Allah akupe yale yaliyomo ndani ya moyo wako, upande daraja kazini, upande daraja duniani na Firdausil Ala na mumeo ya Rabbi.
Angalia Al Kheri Online TV.